Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, ma baad. Pingamizi nyingine ni aljahlu biddin, kutosoma dini. Watu wakakubali tu kwamba wao wamezaliwa katika maeneo fulani, kwa mujaradi wa kuzaliwa maeneo yale basi wao ni wajuzi. Hakuna mtu mwenye bidii ya kusoma dini yake, ni wachache, na wale wachache wengi utaona ni wale watu madhaifu wenye kwenda kusoma dini, lakini wale ambao wana nafasi zao ni wachache sana wenye kusoma dini, ambao wale walikuwa ndio waweze kusoma dini kwa sababu wana uwezo, wangeweza kutumia ule uwezo wao kuipeleka ile dini mbele. Kwa hiyo tukiangalia kwa percentage utakuta jahli bidin ni katika pingamizi kubwa sana yenye kumfanya mwanadamu akili yake isiweze kufanya haki na kusimama msimamo wa sawa. Kwa hivyo linalotakikana kwetu sisi ni kufanya bidii tukasoma dini yetu ili tuweze kukomboa akili zetu. Bado tunaendelea na pingamizi kwa sababu ni nyingi hizi pingamizi, kisha ndio tukitoka katika pingamizi tuone ni njia gani tutakaifuata kuweza kutoka kwenye matatizo haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizo.